Mzee Mguto, habari za asubuhi.
Mzuri mzuri.
Unaendelea salama?
Salama tu, nashukuru Mungu.
Tuko tu kwenye mjadala hapa, tukasema utusaidie jambo hapa mzee wetu, maana tuliona andiko kwamba kuna mjumbe anaitwa George amejiuzulu, mjumbe wa kamati ile ya saa 72. Ni ukweli mjumbe huyo amejiuzulu? Na kama amejiuzulu sababu zake ni zipi?
Ya, ni kweli kwa sababu barua ameniandikia mimi ndio mteua na akaniandikia mimi. Sababu ni kwamba ametingwa na kazi. Ni kweli kajiuzuru, ametingwa na kazi, na hili naweza kulithibitisha kwa sababu mara kwa mara huwa tunamkosa kwenye vikao vyetu, anasema jamani, kazi zinazidi na nini, na siku nyingine anajitahidi akiwa free anakuja, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi mpaka ameniandikia, ni kweli huyu mtu ametingwa na kazi nyingi. Ya, sitaki kuhusisha hicho na kitu kingine.
Kwa hiyo kumbe jinsi watu walivyokuwa wanahusisha na swala la dabi haihusiani kabisa.
Mimi wala George hajawahi kuniambia kama yeye ni Yanga. Unaona?
Ndio.
Hajawahi kuniambia. Kwa hiyo ni mjumbe wangu mtiifu, alikuwa akitoa michango yake kwa utiifu kabisa. Kwa hiyo hili nadhani tukubaliane sote kwamba bwana amejiuzuru na amejiuzuru kwa kutingwa na kazi.
Okay. La mwisho kabisa mwenyekiti, muda mchache tu uliopita tumezungumza na Alikamwe, ameniambia tayari wamewasilisha barua kwenu bodi kuhusiana na hiyo mechi, na hapa katikati ilisikika walikuwa hawajawaandikie ni mamlaka. Mmepokea barua yao?
Barua hizi za bodi nyingi huwa hazinifikii mimi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijui kama Alikamwe kaandika au vipi. Nadhani naomba wasiliana na CEO au msemaji wetu Bwana Karim Boimanda, watakupa taarifa kamili. Hilo siwezi kulisemea.
Na maandalizi ya dabi inaendelea, maana tarehe zina tradadi. Mmeshakutana na timu mwenyeji?
Naomba nisilisemee hilo kwa sababu nadhani Boimanda alizungumza vizuri sana jana.
Okay. Yeah.
Sasa kama kuna kitu unataka clarification unaweza kumtafuta Boimanda.
Okay. Sawa, sawa. Mwenyekiti, nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema, au unasemaje?
Asante sana, asante sana.
Pamoja. Asante sana mzee wetu. Mtu amejiuzulu kwa sababu yuko busy. Huyu alikuwa busy bwana, kumbe
Ukiwa bize unaweza kujiuzuru.
hata wewe Vance ukiwa busy hapa na mambo yako ya basket, jiuzulu.
Sasa unajiuzuru vipi wakati hiyo basket ndo career yake ambayo anaitengenezea kupitia Crown?
Yani unasikia hayo? Ndio maana mimi nilikwambia
Ndio.
Labda kilimo.
tungepata nafasi ya kumsikiliza huyo mtu ambaye ameamua kujinyoa,
Hujampata tena Juma?
Ashiki.
ashiki simu, amemzungumzia.
Lakini uzuri si mwenyekiti kasema huyu. Okay.
Yani mwenyekiti amemzungumzia. Ukimpata mzungumzaji mwenyewe huenda kuna vitu vingi zaidi ya hivyo ambavyo mwenyekiti ametupa.
Yeah.
Mwenyekiti ametupa tu ni ile brief ya sababu yes kutoka kwake, na imekuwa ni mtu ambaye sio jana sio juzi amekuwa anamwambia mimi shughuli zimekuwa nyingi zinanitinga.
Kwamba amepokea barua, yeah. Zinanibana, ni kweli.
Yes, kuna baadhi kwenye vikao labda sitokei ni kwa sababu ya mambo yangu binafsi yanakuwa mengi, na umemuuliza kitu kizuri sana, sio kwa sababu ya mchezo wa dabi, na amekwambia huko kwingine siwezi kumuongelea kwa sababu sijui kama ni shabiki wa Yanga au vipi, kwa sababu unajua kumekuwa na hizo stories mitandaoni kwamba huyo ni shabiki wa Yanga, Yanga ameamua kupress, ameona hii, kwa nini watu wanaamua kunipress, acha tu niruhusu goli nifungwe, shughuli imalizike.
Mengi.
Kwa hiyo amekubali kuconcede.
Ameconcede.
Kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza ikawa ni kweli, na ndio maana ukimsikiliza mwenyekiti pia amekataa kumzungumzia kwenye eneo hilo kwamba sijui mambo ya ushabiki wake, ila mimi ninachojua taarifa alionipa ni amekuwa anatingwa na kazi. Kwa hiyo tuheshimu hicho kwamba anatingwa na kazi, na wengine wakitokea wanajiuzuru, naamini pia watakuwa na sababu zao pia. Kwa mwingine akija na sababu ya ni kwa sababu ya kilichotokea kwenye mchezo wa tarehe 3 wa tarehe 8 mwezi wa 3, nao watakuwa na sababu zao za msingi ni kwa nini wameamua kukaa pembeni. Ila mpaka sasa hivi naamini watu wamejua ni kwa sababu gani mjumbe ameamua kukaa kushoto.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.